Somo ambalo Mungu ametupa tuweze kujifunza. Tunajifunza kwa habari za uchumi, jinsi gani ambavyo utafanikiwa kiuchumi na kushughulikia malango mbalimbali ambayo yanamzuia mwanaume na mwanamke asiweze kufanikiwa kwenye eneo la kiuchumi. Mapenzi ya Mungu tuwe matajiri. Ni mapenzi ya Mungu tufanikiwe kwenye eneo la kiuchumi. Yaani ni mapenzi ya Mungu tuwe matajiri. Kwa sababu maandiko yako wazi kabisa, na Yesu mwenyewe alifanyika maskini ili kwa umaskini wa Yesu sisi tukapate kuwa watu wa namna gani? Tukapate kuwa matajiri kwa ajili ya umaskini wa Yesu. Lakini nikasogea mbele kuonyesha ya kwamba swala la kufanikiwa limegawanyika katika maeneo mawili. Kuna kufanikiwa katika Mungu na kufanikiwa nje ya Mungu. Sasa mimi sizungumzi kwa habari ya kufanikiwa nje ya Mungu na kuzungumza kwa habari ya kufanikiwa ndani ya Mungu. Lakini kwa nini nakugusia kidogo ya kwamba kuna kufanikiwa ama watu wanafanikiwa ama watu wanatafuta wengine kufanikiwa nje ya Mungu? Maana yake kwenye kufanikiwa nje ya Mungu unafanikiwa kwa jinsi gani? Na wenyewe wana kanuni zao, kuna taratibu za kipepo hivyo, lakini nakufundisha kanuni za kimungu. Lakini jambo mojawapo ambalo ni kubwa ambalo natamani ukumbuke siku zote ya kwamba swala la kufanikiwa kiuchumi limefungwa kwenye mfumo wa kiibada. Swala la kufanikiwa kiuchumi limefungwa kwenye mfumo wa kiibada. Kwenye ulimwengu wa giza vivyo hivyo, na kwenye ulimwengu wa nuru ama ulimwengu wa Kristo pia umefungwa kwenye nini? Kwenye ibada. Kwa hiyo tunapotaka kufanikiwa katika Mungu, msisitizo wa kwanza ni ibada. Watu wanapotaka kufanikiwa kwenye ulimwengu wa giza, na wenyewe wana masharti yao, lakini jambo kubwa ambalo tunaliona kwa mujibu wa maandiko ni ibada. Utajiuliza ya kwamba tunaona wapi? Utaona kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4, ama utaona kwenye kitabu cha Luka sura ya 4, wakati shetani anamchukua Yesu na anamuonyesha milki yote ya dunia, milki yote ya dunia pamoja na fahari zake. Alafu akamwambia, hivi vyote viko kwenye mikono yangu, lakini na mimi huwa naweza nikampa yoyote ninayemtaka, lakini kwa kanuni moja, ukipiga magoti na kunisujudia, ama ukinipa ibada nitakupa hivi vyote. Kwa unaona ya kwamba ili uweze kupewa, ama Yesu anaambiwa ili aweze kupewa na Ibilisi lazima afanye ibada, au lazima amwabudu shetani ili shetani ampe hivyo vyote ambavyo alivyomuonyesha. Kwa hiyo katika Ibilisi hivyo, lakini katika Mungu vivyo hivyo. Cha kwanza kabisa ni ibada. Haleluya! Utafuteni kwanza ufalme wake, haki yake, na mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Na hii ndio siri ambayo ukisoma kwa habari ya mtu ambaye alikuwa tajiri kuliko matajiri wengine wote kwenye Biblia, utaona naye alipita kwenye siri hiyo. Alipita kwenye siri hiyo ya kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 3, ambaye anaitwa Sulemani. Sulemani ndio mmoja kati ni tajiri ambao maandiko yanamzungumza, ni tajiri, ni tajiri, ni tajiri. Lakini alipita kwenye kanuni gani? Utakumbuka ya kwamba kuna majira ambayo Mungu alimtokezea Sulemani katika ndoto ya usiku na akamwambia Sulemani, omba lolote utakalo nami nitakupa. Na kabla hajatokewa hivyo, ngoja nikuonyeshe hii kitu hapa. Ngoja nikuonyeshe hichi kitu hapa. Kwenye kitabu cha hichi cha Wafalme, anasema Wafalme wa Kwanza ile sura ya 3 ule mstari kuanzia wa 4 anasema hivi: basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali palipo juu. Sulemani akatoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu ile huko Gibeoni. Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba lolote, omba utakalo nikupe.
Utakalo nikupe. Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadri alivyoenenda mbele zako katika kweli. Amesema kadri alivyoenenda mbele zako katika kweli. Rudia tena. Lile neno kadri anazungumza kwa habari ya kiwango alichokuwa anamtafuta nani? Anamtafuta Mungu. Mungu akamfanyia fadhili kuu kadri alivyoenenda mbele zake katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Mstari wa 7. Mstari wa 7. Na sasa, e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme, mimi mtumwa wako, badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Mstari wa 9. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu watu wako walio wengi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekuonyesha hapa makusudi ili nikuonyeshe mfumo wa maisha ya Sulemani kwenye kufanikiwa kwake kiuchumi. Alianzaje? Maandiko yanazungumza na kutuonyesha ya kwamba haikujalisha alikuwa ni mzaliwa wa jinsi gani au ametokana na kuwa mtoto wa nani, lakini inaeleza ya kwamba Sulemani akamtafuta Mungu na akatoa sadaka za kuteketezwa pale. Utaona pale ule mstari wa 4 anaeleza sadaka, alisema akaenda akatoa sadaka za kuteketezwa 1000. Akaenda akatoa sadaka za kuteketezwa 1000 kwenye madhabahu. Kwa hiyo kama kumpenda kwako Mungu kunaweza kukadhihirishwa kwa nje kwa jinsi unavyomtolea. Kwa hiyo tunaweza tukasema kabisa bila mashaka Sulemani alikuwa anampenda nani? Anampenda Mungu. Kwa sababu sio rahisi kwa mtu asiyempenda Mungu aende akatoe sadaka 1000 za kuteketezwa, aende akachukue madume makubwa ya ng'ombe 1000 ampe Mungu sadaka. Kwa hiyo alifanya hivyo, Mungu akamtokea kwenye ndoto, kwa sababu alifurahishwa na yeye, akamwambia Sulemani, omba lolote unalotaka ili kwamba mimi nikapate kukutendea. Sasa angalia jinsi ambavyo Sulemani alichotafuta. Hakutafuta kwanza utajiri, ijapo hakuwekewa mpaka wa kuomba ya kwamba Sulemani, omba hichi na hichi, usiombe ila. Alipewa uhuru wa chochote. Hata kama sasa hivi wangesema nataka mke wangu awe ng'ombe, angepewa. Omba chochote utakacho nami nitakupa. Lakini akasema, Bwana, nataka unipe moyo wa adili. Haleluya, haleluya. Lakini sivyo tu, nipe kupambanua mema na mabaya. Maana nipe kutenda mema, niache kutenda na yapi? Mabaya. Kwa hiyo alichokitafuta kwanza, alitafuta mahusiano kati yake yeye na nani? Na Mungu. Na alipotafuta mahusiano kati yake yeye na Mungu, ule mstari wa 10, angalia kilichotokezea. Mstari wa 10 anasema hivi, neno hili likawa jema machoni pa Bwana. Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukujitakia utajiri wa nafsi yako, wala hukujitakia roho za adui zako, bali umejitakia akili Na kujua neno, yani hukumu, na kulijua neno. Kwa nini? Kwa sababu alifuata ile kanuni, mjue sana Mungu ili uwe na amani, mema yatakuja. Kwa hiyo anasema kwa sababu umetaka kujua hukumu, hukumu anayozungumza hapa, ametaka kulijua neno la Mungu. Haleluya. Kwa kuwa umetaka kujua hukumu, anasema mstari wa 12, basi tazama nimefanya kama ulivyosema, na tazama nimekupa moyo wa hekima na wa akili, wala kabla yako hapata kuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapata kuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Nawe ukienenda katika njia zangu na kushika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Ule mstari wa 15. Naye Sulemani akaamka na kumbe ni ndoto. Akaamka na kumbe ni ndoto. Akaenda Yerusalemu, akasimama mbele ya sanduku la agano la Bwana, akatoa sadaka za kuteketezwa, akatoa sadaka za amani, akaufanyia karamu watumishi wake wote. Bwana Yesu asifiwe. Haya sio maisha ya mtu ambaye hamjui Mungu. Haya ni maisha ya mtu ambaye anamjua Mungu kwa uhakika. Haleluya. Angalia vya kwanza alivyofanya. Cha kwanza, kabla ya hayo yote kutokezea, kwa sababu kuja kutokezea kwa Mungu kwenye maisha yake na kumwambia omba lolote utakalo nitakupa, ilikuwa ni matokeo ya ibada. Haleluya. Ndio maana akatoa sadaka. Hauwezi ukatoa sadaka kama hakuna ibada. Hauwezi ukatoa sadaka kama hakuna madhabahu. Kwa hiyo alianza na ibada, akampa Mungu ibada, akatoa sadaka za kuteketezwa 1000, akapata maono, akaota ndoto. Mungu akasema naye kwenye ndoto. Aliposhtuka kutoka kwenye usingizi, akashtuka akasema, kumbe nilikuwa ninaota. Akaenda tena kanisani, akaenda kwenye sanduku la agano, akatoa sadaka tena za kuteketezwa, akatoa tena sadaka za amani, akaenda na akafanya tena na karamu juu ya watumishi wake wote. Kwa nazungumza kwa habari ya mtu ambaye anamjua Mungu, maana yake maisha yake ya kiroho ni mazuri, maana yake ana ufahamu mzuri juu ya Mungu. Ni watu wangapi hapa kwetu leo umetoka kwenye ibada, umeomba sana na kutoa sadaka za thamani mbele za Mungu, alafu ukaenda nyumbani mwako ukaota ndoto, labda ukaota ndoto umepata kazi, ama ukaota ndoto unaendesha gari, ama ukaota ndoto fulani umepata kitu fulani, alafu baada ya ndoto hiyo ukashtuka ukasema, kumbe ni ndoto. Ukachukua sadaka ukaenda mbele za Mungu ya kwamba Bwana, nimeota ndoto, ninatoa sadaka dhabihu za kuteketezwa kwa ajili ya ndoto hii. Ninatoa sadaka nyingine ambayo itaitwa sadaka ya amani kwa ajili ya ndoto hiyo. Lakini haitoshi, ninaenda kutoa sadaka ya kusherehekea pamoja na watu wengine ya kwamba Mungu amenitendea. Ile sadaka ambayo alienda kutoa ile ya tatu pale, ya kwamba alienda kufanya karamu na watumishi wake wote, maana yake anaenda kushangilia maisha ambayo hayapo. Kwa hiyo tunazungumza kwa habari ya mtu ambaye alikuwa na imani, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo alianza kusherehekea utajiri, hekima, maarifa, wakati hivyo vyote havijatokezea kwa jinsi ya mwili, lakini alipokea kwa jinsi ya roho. Haleluya. Alikuwa tu ni mtu wa kikawaida, alikuwa ni mtu wa kiroho. Kwa hiyo utajiri ulipokuja kwenye maisha yake ukawa ni matokeo ya kufanikiwa kwake kwa jinsi ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa ukisoma maandiko, angalia jinsi ambavyo alivyokuwa tajiri. Labda nisome ile sura ya 4 tu, ule mstari wa Sura ya 4 mstari wa 22. Kwa sababu kule mbeleni utakuja kuona ya kwamba hata Malkia wa Sheba alikuja, alipokuja nyumbani kwa Sulemani kuangalia ule uhusiano wake kati yake na ile heshima iliyopewa, alienda kuangalia chakula, alienda kuangalia mavazi, alienda kuangalia mausugeli na mausugoi wanavaaje, alienda kuangalia ya kwamba nyumba ambayo Sulemani anakaa, alienda kuangalia. Hebu tuangalie tu chakula. Amen. Tuachane na habari ya nyumba aliyokuwa anakaa, tuangalie chakula. Mstari wa 22. Na vyakula vya Sulemani vya siku moja, siku ngapi? Siku moja vilikuwa ni kori. Ukienda pale chini, kori ni kipimo cha Kiebrania ambayo ni kadri ya pipa moja, sawa? Kwa hiyo tumesema kori, weka pipa, sawa? Na vyakula vya Sulemani kwa siku moja yalikuwa ni mapipa 30 ya unga mzuri. Sema mapipa 30 ya unga mzuri. Na mapipa na kori, mapipa 60 ya ngano. Tuko pamoja? Sema mapipa 60 ya ngano. Rudia tena. 23. Na ng'ombe 10 walionona. Ng'ombe ngapi? 10 walionona. Ng'ombe 20 au ng'ombe 10 walionona, inawezekana na ile madume makubwa. Hapa anasema hivi, ng'ombe 20 za malisho waliolishwa vizuri, na kondoo 100 pamoja na ayala na paa na kulungu na kuku walionona. Sasa kama kondoo wenyewe 100, kuku atakuwa wangapi? Ndio maana hajaweka hata idadi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza juu ya chakula cha Sulemani, sio cha mwezi. Chakula cha nini? Cha siku moja. Chakula cha siku moja cha Sulemani. Kwa hiyo hauzungumzi mtu wa ajabu ajabu. Unazungumza jinsi ambavyo